Ndugu zangu, jamani, hivi wazazi walikuwa wanaweza vipi? Yaani unakuta kwenye familia tupo zaidi ya watu 10, lakini wote tutakula, tutavaa, tutakunywa, tutaenda shule. Mimi tu mtu mmoja na tumbo langu hili nashindwa kujihudumia. Hivi wazazi huu moyo walikuwa wanautoa wapi? Imagine miaka sasa hivi ufunge tu safari bila taarifa, uende kwa ndugu yako da. Unaweza ukafukuzwa. Nikwambie tu ukweli, unaweza ukatolewa jeti. Lakini wazazi, yani unakuta mtu mgeni kafika, hamna cha simu, hamna cha taarifa, mambo ya surprise ya. So, unajua zamani hamna simu, mama unakuta au baba anafurahi hatari, mama anapiga hadi vigelegele. Wewe funga safari hapa ndugu yangu, eh? Upo Sikonge huko, nenda daa bila taarifa, kama hujatolewa mkuku mkuku, utasikia watu wameplan na safari. Si ndo tunaenda Serengeti hapa vipi? Yaani kipindi tupo wadogo, mimi ndo nilikuwa nakomoa kabisa, yaani naenda kucheza, natafuta nguvu za kuja kula sana ili tu niwakomoe wazazi. Sasa hivi tumbo langu tu mtu mmoja nashindwa kulimudu. Nashindwa kabisa kulimudu. Zamani ukipewa kazi unakasirika kabisa, utaki hata kufanya kazi. Tulikuwa tunafundishwa nini maana ya life skill. Ile ilikuwa ni life skill kabisa, ndugu zangu. Wazazi ni wa kuheshimiwa sana. Yaani kama baba yako au mama yako yuko hai, mtumie saizi message au mpigie simu, mwambie baba au mama au mlezi wako asante sana. Walikuwa na mioyo ya kitofauti kulisha familia ya watu zaidi ya 10. Tena unakuta wengine hamjazaliwa hata tumbo moja, we umeenda na ukatritiwa vizuri. Aise, ni kipaji sana. Wewe assume tu sasa hivi mtu hutaki hata watu waje kwako, yaani wewe na watoto wako tu ndo unaishi nao, hutaki kabisa mambo ya watu kuja kwako. Lakini zamani unakuta ulilelewa wewe nani, wewe ulilelewa na watu ambao hata sio wazazi wako, ukawa unakula na kushiba pia. Lakini sasa hivi hutaki wageni. Ndo kusema globalization, lakini na hakika wazazi hawakutufundisha hivyo. Wazazi wana mioyo ya kitofauti sana, wana mioyo ya kitofauti sana. Nakumbuka miaka ya zamani hapo wazazi wakipika maharage, napiga na miguu chini, ah, mama kila siku tu wali maharage, mimi sitaki bwana, kila siku tu ugali, kila siku dagaa, mama zitaota misumari tumboni. Wakipika kuku na wai na kuoga mapema. Sasa hivi umeona we nani ugumu wa maisha ulivyo. Maisha yamekuchapa ndugu yangu nani, eh? Hiyo ndo life sasa. Wazazi walitufundisha nini maana ya life skill? Kule kula pamoja, maji unanywea kwenye mtungi, kikombe hicho hicho mzee, yaani kikombe ni hichi, maji unanywea hapa hapa, watu zaidi ya 20 mnanywea kikombe kimoja. Ndo utajua nini maana ya maisha. Watu mmeshajisahau. Tumeshajisahau saizi, tunajiona wa mjini. Tulikuwa tunakula wote, bakuli la mboga ni hili, watu 10, na hamna kuchukua nyama kabla ya mkubwa. Hiyo ilikuwa life skill, lakini watoto wa sasa hivi wameshasahau. Watu wa haki za binadamu utawasikia wamelize. Zamani sisi tulikuwa huwezi kula nyama mpaka ugali uishe na unapewa, lakini mtoto wa sasa hivi unakula unashangaa kaisharukia kidali. Yaani zamani utakula konzi hilo mpaka mwenyewe utasema wewe ni nini, ni vita au ni nini? Yaani ule nyama kabla ya mkubwa, eti sijui unawe kabla ya wakubwa. Ni haya maisha ya sasa hivi, basi tuna enjoy, tumejisahau sana. Watoto wa 2000 najua hivi vitu hamjavikuta, lakini sisi miaka yetu pale nyuma kidogo, huwezi kula nyama kabla ya mkubwa, huwezi kunawa kabla ya mkubwa. Na mtoto mdogo kazi yako ni kutenga vyombo, kuandaa chakula pale na kutoa vyombo, na hamna kukasirika. Utumwa uoneshe umenuna. Hey, utasikia tu emkaniletee kitu fulani chumbani cha kutafuta kwenye chini ya uvungu huko. Yaani ile umeingia tu umeinama, mama kaisha bana na mlango, hicho kisago chake labda watu wa haki za binadamu waje waingilie. Yote ya yote, wazazi wametufundisha vitu vingi sana. Ndugu zangu, tuache uchoyo. Kuishi kwa watu wengi kuna raha yake. Basi kumbuka we nani ulivyokuwa unatritiwa zamani. Mlikuwa zaidi ya watu 10 na wote sio mmezaliwa familia moja, na wote mlikuwa mnakula, na wote mlikuwa mnavaa pamoja, na wote mlikuwa mnaenda shule. Kwa nini we sasa hivi hutaki wageni nyumbani kwako? Jiulize tu hili swali. Maisha ni mafupi.
Tuishi kwa upendo ndugu zangu. Ukipata nafasi usiache kuwatunza wazazi wako. Hiyo sio ombi, ni amri. Tukutane baadaye.